Brother Tommy Flavour ametizi kitu.
Urostaki wapo kama laki, lakini na walia bati.
One of the best talented artists tumejaliwa kwenye game ya Bongo Flava ni Tommy Flavour. Basi tu sijui mvivu. Nahisi ni mvivu huyu jamaa. Sijui karidhika. Nahisi karidhika. Sijui ajitumi, yani I don't know, yani sijui hasa sababu ni nini. Ila kwa Tommy Flavour kuna pesa. Watu wenye jicho la biashara wakiangalia kwa Tommy wanaona pesa tu. I don't know, labda nidhamu ya jamaa, na mimi namfahamu Tommy Flavour, msanii ambaye ana utu binadamu sana. Sijui tabia zake za ndani. Tommy Pro kwanza ukizungumza naye hivi, yani wewe mwenyewe unajishtukia. Huyu jamaa mbona anaongea hivi mwanangu? Yaani unaweza ukasema yani wewe ndio star kuliko Tommy. Yaani ukiwa unazungumza na Tommy, wewe ndio star. The way anavyokuzungumza na wewe, sijawahi kuona msanii mwenye nidhamu ya vile kama. Yaani wallahi nimefunga. Sijawahi kuona msanii ana nidhamu vile kama Tommy Flavour. I don't know, sijui mengine mimi. Sijawahi. Wasanii wa Tanzania? Hapana bana. Too much. Unajua ile too much. Heshima mpaka too much. Tommy Flavour, hey. Yaani wewe una sehemu yako kwenye hiki kiwanda. You have a special place bro. Watu tu hawakujui kwa sababu labda hajawa karibu na wewe sana. Bro, kwanza jamaa anuni. Huwezi kuzungumza kitu na Tommy Flavour akakununia, yaani akakunja sura. Ninachozungumza watu wa karibu wa Tommy wananielewa. You can't bro. Mimi namuona ni msanii mwenye talent zaidi. Ndio maana mimi kabisa na admit huyu ndio Young King. I don't know, Kings Music kuna nini? Nilisema Vanilla. Lakini Vanilla namuona tena Vanilla kabweteka. Hao wakina Alikiba wangebweteka hivyo wasingekuwa hapa. Yaani kitu ambacho mimi natamshauri Alikiba kesho, kesho kutwa wapi? Kwa Tommy Flavour kuna pesa kubwa mno. Kwa Tommy Flavour ule ni mgodi. Tommy Flavour ni mgodi unaotembea, mgodi talent.
Walai kweli nina faidi, nafsi Mola ndiyo shahidi, malavidavi na mabaidi.
Na vitu vingine tutakuja tunamsingiziaga tu Alikiba. Tunaanza kumsingizia Alikiba na lebo yake. Lakini wasanii ukiwaangalia wasanii they are good enough kuhustle, wana njaa. Tutaanza kumzungumzia Alikiba. Wana njaa. Of course njaa ya msanii pia inatokana na lebo, misimamo yake. Lakini wewe una njaa. Wasanii wa Kings Music wana njaa ya kupambana, wana njaa ya mafanikio. Ukiwaangalia wameridhika au wana njaa? Tumwache Ali. Ali tutamzungumzia sana, lakini talenti yako ukitoboa ni yako, sio ya Alikiba. Ukifeli ni wewe, sio Alikiba. Wewe msanii unajiweka kwenye nafasi ipi? Mimi napenda sana anavyopambana Vanilla, lakini Vanilla anapambana bado kuna sehemu anatafutiwa kugusa kwenye uandishi wake, kuna namna fulani kubweteka, kuna nini, lakini ukifeli hatutamlaumu Alikiba, yeye kashatoboa. Wewe talenti yako, na kwa sababu ukiwa Kings Music mashabiki wako wote ndio mashabiki wa Alikiba, yaani mashabiki wa Alikiba wote ndio watu wako, unawatumia wale mashabiki, unawatumia bro. Mimi nimeangalia kionjo cha ngoma ya Tommy Flavour. Tommy Flavour ana consistency ya kutoa ngoma kali sana. Ukiondoa na kuja Mario, unakuja huku na Mfalme ambaye inaenda mwaka wa pili sasa hivi hajatoa ngoma. Nimesikiliza kionjo hiki, hit song. Yaani hiti haihitaji maelezo, hiti.
Walai kweli nina faidi, nafsi Mola ndiyo shahidi, malavidavi na mabaidi.
Sasa kwa nini huwezi kutumia talenti yako bro ku move on?
Wewe ni mtoto wa tajiri. Yaani mimi mpaka najiuliza, au Tommy ni mtoto wa tajiri, mtoto wa kishua? Yaani sometimes unakuwa unajiuliza, Tommy Flavour ni mtoto wa kishua sana mwanangu. Hana njaa. Bwana sisi tunaona mwanangu yaani kwa mwaka wewe ungejiwekea tu mpango. Kwa mwaka unatoa nyimbo 3 au nyimbo 4. Bro, wewe ni tajiri kwenye muziki. Sasa kwa miaka miwili unachia ngoma moja. Miaka miwili, huu mwaka wa pili toka 2023. Mwezi wa 10 si wa 9. Mwezi wa 9 wa 10. 2023 mwezi wa 9 wa 10 umeachia huku. 2024 imepita, hakuna wimbo. 2025 hapo umetoa kionjo. Bro, why? Yaani ungejiwekea tu taratibu, mimi kwa mwaka nyimbo zangu 3 tu. Wewe ni tajiri kwenye muziki bro. Yaani wewe ni tajiri kwenye muziki. Angalia tu kwenye wimbo wanakuja. Wasanii wote walikuwa wanatamani kuifanyia remix mpaka tukaona Mario, yes Mario alikuwepo, Darasa kafanya remix, kaingia kwenye remix. Msanii kama Darasa hawezi kukubali kuingia kwenye remix katika ngoma ya kawaida. Hujatulia ukaja na huku. Huku ukafanya na ALIKIBA. Lakini Iyanya alivyokuja kutoka Nigeria kaja Tanzania akasema nimependa wimbo wa huku. Akaimba imba pale Clouds wimbo wa Tommy Flavour, akafanya remix. Sasa kama wimbo wako unaweza ukavuka mipaka, maana yake ni kwamba ukiweka utaratibu my brother, uachie nyimbo kadhaa, wewe ni tajiri kwenye muziki, nyimbo zako zitaenda mbali, utakuwa international artist. Wewe ni young king bro, yaani hilo halina ubishi. Young king, mfalme ajaye. Sasa bro, kama ni mfalme ajaye, una nafasi kubwa sana.
Walai kweli nina faidi, nafsi Mola ndiyo shahidi, malavi lavi na mabaidi.
Wewe umebweteka, wewe hutaki huna njaa bro. Labda wewe ni mtoto wa kishua, una pesa, lakini unawanyima ladha. Wewe ni mtoto wa kishua, mashabiki zako wanahitaji muziki. Mtoto wa kishua uweke pembeni kwanza, fanya huo muziki kaka. Inawezekana ni mtoto wa kishua wewe bro. The way unavyoishi, unavyohandle, unavyo respect, unavyofanya muziki, una njaa. Yaani wewe inawezekana wewe ni mtoto wa kishua sana, labda basi waonee huruma mashabiki, basi ionee huruma game ya Bongo Flava bro. Una nafasi kubwa sana kwenye hii game, trust me. Hiyo Kings Music bro, usipoitumia vizuri kuna siku utakuja kujilaumu. Usipolitumia vizuri jina la ALIKIBA kuna siku utajilaumu. Tumia fan base ya ALIKIBA hiyo. ALIKIBA hawezi kuzuia chochote bro. Tutamlaumu Ali, lakini wasanii mna njaa, mnajituma, mna hustle, mna struggle. Hiyo fan base ya ALIKIBA unaitumiaje? Tumia hiyo fan base bro kutengeneza jina lako. Tumia hiyo fan base kutengeneza muziki wako. Uwe mkubwa. Tunamtolea mfano Zuchu. Zuchu anatumia vizuri sana fan base ya Diamond. Vizuri sana Zuchu kaitumia fan base ya Diamond. IBRAAH kaitumia vizuri fan base ya Harmonize. Sana. Ni watu ambao ulitambulishwa nao muda mmoja, wiki moja. IBRAAH, Zuchu. Wenzio wanaitumia vizuri fan base za mabosi zao. Tumia vizuri fan base ya ALIKIBA kaka, uwe pale. Wewe hakuna msanii atakushinda hapo. Talent yako ni kubwa my brother Tommy Flavour. Yaani mimi kiukweli naisubiri hii ngoma. Kiukweli naisubiri hiyo ngoma.
We unanitosha, oh you're the one, you're the one, 24/7 nakuwaza waza.